Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu kwenye kitabu chetu hichi, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakusomea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Qiyama. Watu wote ambao hawaijui Suratul Qiyama ni sura gani, ukisikia Suratul Qiyama ni hii, la uqsimu biyaumil qiyama. Hii ndiyo inaitwa Suratul Qiyama. Sasa sura hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea faida zake, anasema qala alayhi salatu wassalam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratul Qiyama hushira musfarra alwajhu wa idha tallaha alasi rajaa wattaadha wataba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa Suratul Qiyama, mtu yoyote atakayesoma hii Suratul Qiyama, basi hushira, mtu huyo atafufuliwa siku ya Kiyama, musfarra alwajhu, hali ya kuwa uso wake umepiga rangi ya njano, maanake unang'ara kwa upe. Mtu yeyote atakayesoma Suratul Qiyama mara moja tu kwa siku, basi siku ya Kiyama atafufuliwa na Allah hali ya kuwa uso wake umepiga njano, njano ile ya kung'ara kabisa. Lakini pia akasema wa idha tallaha al-as, sura hii akisomewa mtu anayefanya maasi, iwe ni mzinifu, iwe ni mwenye kunywa pombe, iwe ni mtu ambaye anakula riba, mtu yoyote anayefanya maasi ukamsomea sura hii, Mtume sema rajaa, huyu mtu atarudi kwa Mola wake, lakini wataghadha, na atapata mawaidha, wataba, na atatubia madhambi yake. Kwa mtu yoyote mwenye kufanya maasi, utakapomsomea sura hii mara moja, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyo kurudi kwa Mola wake, lakini pia atamjalia mtu huyo kutubia madhambi yake. Kwa mtu yoyote yule ambaye anafanya maasi, basi mtumie sura hiyo, msomee. Ukiona tabu, basi mpe mtu amsomee mtu huyo, ili Mwenyezi Mungu apate kumrudisha katika toba na apate kumrudisha kwa Mola wake. Kwa ikiwa ukisoma sura hii mara moja tu kwa siku, kwanza siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakufufua hali yako uso wako unang'ara rangi ya njano. Lakini pia utakapomsomea sura hii mtu mwenye kufanya maasi, basi Mwenyezi Mungu atamrudisha kwa Mola wake, lakini pia mtu huyo atatubia madhambi yake, atakuwa na hofu, atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah khairi, itumie Suratul Qiyama katika kutatua shida zako kama hizi, ili Mwenyezi Mungu akujalie khairi na ufe ukiwa wewe ni Muislamu na kifo chako kiwe kizuri, kwa sababu ukifa katika maasia unakufa vibaya, lakini ukifa katika khairi, ukifa katika toa ya Allah unakuwa umekufa vizuri. Tuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.